Ya kwangu siku na siku ya kuweka shetani motoni.
Sasa ndio umekuja kumweka motoni.
Si ndio? Nimemtawala, moto iko hapa, hamjaenda hapa.
He's currently building a house which he says he modeled after the one he lived in while in heaven.
Machi 10 saa 7 ya mchana nilipotoka mbinguni.
At his compound, various messages and signs are pinned to trees. But the most unusual thing, prayers are strictly prohibited. Yes, this God says he cannot recall ever using a toilet, despite eating and drinking like everyone else.
Nika macho ati unaomba Mungu na mimi niko hapa. Mbinguni hawakuli, mbinguni hakuna choo na hakuna kukula. Hii ni entrance.
When we visited his home, he led us into a small room which he calls the office of God, the dwelling of the Holy Spirit, and a place meant to destroy evil, evildoers, and disease. His personal version of hell. Out of fear and duty, I was compelled to enter his hell.
Ndio ka ofisi kangu kwa kuandikia agano la tatu linalohusika na usafi wa kimataifa.
Hapa ndo jehanamu.
Eh, hii ndio jehanamu. Ndio jehanamu, si ni ng'ombe.
Hapa unachomea watu hapa.
Hey, hapa ndio dhambi zako zinasukuliwa na kurenew maisha yako.
Unlike others who claimed divinity in Western Kenya, the God of Kakamega has his own angels.
Si huwa tunaomba yeye, si ati huwa hatuombi. Anaongea tu peke yake tu, anasema anajibu watu maombi kulingana vile umemuomba.
Yaani Mungu ananifunzanga tu mambo mingi.
Amekufunza nini?
Kwa amani, heshima.
Mm.
Yesu atungareni, ulisema Wanyonyi, ulisema hao ni escort wangu na shetani tuliyofanya naye kampeni, nikamshinda na nikamweka kwa moto. Umeonako wakati wowote Safari Rally zikikimbia bila escort?
He says when the time is right, a home of saints will be completed and nations across the world will flock here to bow before God of Kakamega.
Unajua sala ya kuu, Baba wetu aliye mbinguni, ufalme wako ushuke hapa duniani.
Mm. Mm.
Mimi sasa ndio nashukisha ufalme wa mbinguni.
Mhm.